Japokuwa mliko wengi kwenye kushiriki. SALUH umekiwasha vyema na umewakilisha vyema bendera ya Tanzania.
Yeah.
Competition ya uwepo wa hizi nchi kwa pamoja mkashindana, ndoto lilikuwaje ndugu yangu?
Competition ni competition. Yes, competition ni competition na nashukuru kwamba nimepata experience ya watu kutoka sehemu tofauti tofauti, Kenya, Uganda, Congo. Nimepata experience ya vitu tofauti tofauti. So competition tumeshaianza zamani. Kwa hiyo tumeshindana sana. By the way, hii ilikuwa ni final final kama mlivyoona, ni lazima apatikane mtu mmoja, lakini competition imenifunza vingi sana kwenye mziki. So yes, that's all.
Unajihisi una bahati kiasi gani kwenye stage leo, mpata bahati pia umeweza kumpandisha Platnumz. And of course amemaliza hapa, amesema kwamba wewe utakuwa ni moja kati ya wahusika ambao wanaweza wakasaidia Wasafi. Sijajua ndugu yangu usiku wa leo utaalikaje?
Kwanza kabisa nimrudishie Mungu shukrani kwa sababu amenipa kibali. That's all. Yaani ni kibali tu nafikiri kutoka kwa Mungu, basi sina kingine.
Sawa sawa. Ulikuwa unajua unashinda wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Mimi nilikuwa tayari kupokea tokeo lolote kwa sababu haya ni mashindano.
Okay.
Huenda ningeteleza nikaanguka, show ikaishia pale. So I was ready to receive any result ambayo ingekuja, nilikuwa tayari na haya niliyoyapokea nimefurahi kabisa.
Ndugu yetu, sinia kwako lilikuwa linajaa sana ndugu yangu. Umeshinda milioni 20, mshindi wa pili, umekula milioni 1 kama People's Choice na lile sinia limejaa. Ukute wewe umefikisha zile 30 na zaidi.
Sijahesabu bado. Yeah, sijahesabu bado. Masinia yapo, nikihesabu nitasema.
Sawa sawa.
Yes.
Una wish kufanya kazi na wasanii ambao umetumia ngoma zao?
Yes, na maana ya kufanya ngoma zao ni kwamba nimekubali wanachokifanya ni kikubwa sana, ndio maana kimenifikisha hapa nilipo. So mimi natamani pia kukutana nao, kufanya nao kazi za hapa na pale, kwa sababu ninatamani pia kupata support yao. So ni mazuri hayo, nayapokea.
Sawa sawa.
Yes.
Neno kwa watu wa Uganda na wa Kongo kwa sababu wao wote walikuwa ni wapinzani wako kwenye top 3. Mashabiki zako wa huko pia wapate neno lako.
Uganda, Kenya, Congo, nimefurahi sana kukutana na watu kutoka kwenye mataifa yenu. These people are so amazing. Hawajawahi kukwazana na sisi, hatujawahi kukwazana nao. So you are very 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 much talented in music. Tuna appreciate sana mnachokifanya na tunatamani tuendelee kukutana hivi kimziki, tufanye makubwa zaidi.
Si ndio? Una plan ya kuachia ngoma yoyote mwaka huu kwa sababu wewe ni msanii pia, tunaweza kuona baadhi ya kazi zako YouTube,
Yes. Who? Of course.
au tumsubiri Diamond wa sasa?
Ngoma zinaweza zikaja kwa sababu it's my profession. So hivyo siwezi kusema chochote sasa hivi kuhusiana na hilo. So yeah, let's hope so.
Kila la heri.
Nashukuru sana.